Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanatokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa iliyotufikia hivi punde zinasema kuwa mwanafunzi wa darasa la tatu shule ya msingi Ikelu iliyopo Makambako, Claud Florence mwenye miaka 9 amefariki dunia baada ya kujinyonga akiwa anacheza na wenzake. Kamanda wa polisi Hamisi Issah amesema Claud alikwenda shambani na wazazi wake na wadogo zake watatu, na akiwa huko alianza kucheza na wadogo zake kwa kutumia kikoi na kuanza kujaribisha namna mtu anavyojinyonga. Alifanya kitendo hicho katika mti pori uliopo shambani na matokeo yake aling'ang'ania kwenye mti huku wazazi wake wakiwa hawana taarifa yoyote. Kamanda wa polisi anathibitisha kutokea kwa kifo hicho.
Katika hali ambayo ya kushangaza, huku katika sehemu moja inaitwa Ikelu, huku ni tarafa ya Makambako, kuna kijana anaitwa Claud Florence, ni kijana wa miaka 9. Katika hali isiyo ya kawaida, kijana huyu alikuwa ameenda shambani na wazazi wake na wadogo zake watatu. Yeye kijana alikuwa amecheza na wadogo zake mpaka ilipofikia hatua wakachukua kikoi wakaanza kujaribisha mtu anavyojinyonga. Matokeo yake huyu kijana wa miaka 9 amejifunga, na matokeo yake ule mtipoli ukamning'iniza juu. Na ulipomning'iniza juu, wazazi hawana habari. Watoto hawa wamecheza michezo ya kupitiliza mpaka wamejaribisha kujinyonga, na mwenzao mmoja kajiua kabisa, amekufa mtoto mmoja, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Ikelu.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.